Naitwa Hamisi Baruani Gwanduruko. Kwa lugha ya kumtuma afisa biashara. Ni kwa nini nimesema nami? Najenga wasiwasi wale mabedui, natumia lugha mabedui, watamdanganya na asidanganyike kwa chochote mpaka tutakapoonyesha signatory hapa. Mfano uli hai Kibondo, yuko bwana mmoja anaitwa Evaristi Ngarama, huyo ndo mwenyekiti wa wilaya. Ikionekana signatory ya kwake, tutakuwa bado tunachelewa kidogo kuwafikia hao watu. Ikaonekana signatory yangu kutoka Uvinza, tutakuwa bado tunachelewa sisi kuwanasa hao watu. Maana lazima na mimi niseme kuwanasa hao watu, nitakuwa nimo. Lakini katiba ya CHAWATA inaelekeza wepi wenye maamuzi. Kama wamemtumia awaye yeyote mwanasheria kwa kudanganywa na mheshimiwa diwani wa kata ya Rusimbi na watu hawa wawili, kwamba yupo mwenyekiti wa mkoa na katibu wa mkoa, hatua stahiki bado zitawafuata kwa mujibu wa katiba. Katiba inaonyesha vikao vya awali viwe namna gani, vikao vinavyofuata viwe vya namna gani, then kitakuwepo kikao cha maamuzi kutoka kwa wanachama wa CHAWATA mkoa. Hao ndio watie baraka. Sasa taarifa tulizo nazo kutoka kwa hao watu wamedanganya, naomba niwe mkweli. Wanamkuta mahala mtu anajichomea viazi, basi huyu analazimishwa kusaini. Hakijahudhuriwa kikao cha aina yoyote, kama kipo kitakuwa kinabumbwa leo, na hao wanaobumba leo watakuwa wanadanganywa, wana kesi ya kujibu. Wanachawata ndo hawa wanaowakilisha maelfu ya walemavu wa mkoa wa Kigoma, toka Kakonko mpaka hapa tulipo kwako.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa majina naitwa Nuhu Mustafa. Mimi ni katibu wa wawakilishi katika kikao tulichokuwepo hapa. Kulingana na tunavyochukuliwa na jamii walemavu, kwamba mlemavu anakuwa hana uwezo, hana nini, ikafikia mahala watu wengi wakawa wanatubeza. Lakini tukawa tunajigrupu na kushauriana kwamba ni vizuri kiwanja kikibaki pale pale kitakuwa hakina thamani, kwamba ni vizuri tu tunawekeza kwenye kiwanja kile. Kwa hiyo baada ya pale tukawa tunafikia mahala tunatafuta watu wanakuja pale, na sisi wenyewe tunakwenda pale tukaweka ule utaratibu wa kujenga. Vipo vibanda ambavyo tulijenga sisi wenyewe kama walemavu kwa ajili ya kuweza kujisaidia kupata chochote kwenye kile kiwanja ili kwa ajili ya kukiendeleza kile kiwanja. Lakini muda uliopita, kipindi cha nyuma, tulifikia mahala baadhi ya watu wakajitokeza kwa ajili ya kutaka kuuza kile kiwanja. Miaka iliyopita kama miwili au mitatu hivi. Ilivyopita miaka miwili kama mitatu, sisi tulipopata zile taarifa tukasema kile kiwanja hakiuzwi. Tukaenda paka kwa mkuu wa mkoa wa Kigoma, akatusaidia, akasema kwamba wale walikuwa na madai kwamba wanauza kile kiwanja kwa sababu kwamba serikali inataka kukichukua kile kiwanja kwa sababu tumeshindwa kulipia kodi ya ardhi. Tukasema hapana, kwa sababu walemavu tuko wengi na tunaweza tukachangishana na tukapita kwa wahisani wakatusaidia, hatuoni sababu ya kiwanja chetu kuuzwa. Kwa hiyo tukapita kwa wahisani na akiwemo na mkuu wa mkoa alopita kipindi hicho, akatusaidia na michango yake, tukaenda pale tukamaliza ile tatizo, ile tatizo likawa limemalizika na hiyo fununu ikawa tena haipo. Lakini hivi karibuni, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kilichotusababisha sisi kuja kwako ni kwamba tumepata taarifa kwamba kile kiwanja kimeuzwa. Kwamba kile kiwanja kimeuzwa, lakini sisi hakuna mwenye taarifa, sababu sisi tumewekeza pale na sisi ni walemavu na tupo mjini kilipo kiwanja, lakini hizo taarifa hatuna, na baadaye tumesikia kwamba kile kiwanja kimefanya nini? Kimeuzwa. Sasa sisi binafsi, sisi wote walemavu tulio wengi, karibia wote, haturidhishwi na kile kiwanja kuuzwa, kwa sababu kile kiwanja ni cha taasisi, kile kiwanja ni cha jamii, kile kiwanja ni cha sisi walemavu, lakini pia tunawatunzia hata ninyi wazima. Kesho na kesho kutwa na ninyi mtakuja kuwa walemavu kama sisi, kitawasaidia.
Kama halmashauri, kwa sababu mkuu wa idara yuko hapa, ndio wameuza, wakamrudishia waliomuuzia fedha pale pale, ili kibaki mikononi mwa nyinyi walemavu. Kama kuna miongoni mwenu, maanake kuna tabia hizo, kuna miongoni mwenu amejifanya mjanja akawazunguka na akaenda kuuza hilo eneo, na yeye mtuambie, ajitokeze, tumtafute, tutamtia nguvuni bila kujali ni mlemavu au la, kwa sababu hajafuata utaratibu, na yeye arudishe fedha, hilo eneo libaki mikononi mwa walemavu. Lazima tusimame vizuri. Hatuwezi kuonea watu. Nyinyi ni sawa na sisi, nyinyi ni taasisi ambayo tunaitegemea na nyinyi ni waungwana. Hebu fikiria, hamjawahi kuja kwangu mkalia shida hata siku moja, lakini tizama mnaojipenda, mnafanya kazi yenu vizuri kwa uadilifu, kwa uaminifu. Leo mmekuja mkiwa mmenyoka, shida yenu ni kiwanja mlichokuwa mnakitumia. Na ndio maana mmekuja kwetu. Ardhi ni ya serikali, ardhi ni ya rais, rais ndo anayesimamia, sisi huku wasaidizi wake tunasimamia. Hatukubali kuona mwananchi anaonewa, awe mmoja mmoja kunyang'anywa ardhi yake, iwe ni kikundi ama taasisi yenu nyinyi walemavu ambao mmeungana wa manispaa ya Kigoma kwa maana ya wilaya ya Kigoma na mkoa kwa ujumla, kama mlivyokuja kwangu, hata mwenyekiti akiwa anatokea Uvinza, mimi kwa niaba ya wenzangu nasimama pamoja na nyie kuhakikisha eneo lenu linabaki kama lilivyokuwa, na namwelekeza mkuu wa idara ya ardhi huyu aende kuanzia sasa afuatilie nani ameuziwa, kwa sababu ili mtu anunue lazima wameuziana, kuna maandishi, na mwisho ili aweze kumilikishwa lazima document itolewe na serikali, na manake serikali ilikuwa inatambua kwamba eneo hilo ni la walemavu. Inawezekanaje miaka yote limetunzwa, sisi tunakwenda kuliuza? Hapana. Kwa hiyo nenda ukafuatilie kwa karibu, ili taratibu zote zile zinazostahili, kama kuna mtu alinunua, na mtaniambia kama kuna mtu ameshajenga, pamejengwa pale,
Tumejenga, si ndio? Tumejenga kwa ajili ya walemavu.
yule aliyenunua amejenga, basi mara moja kuanzia sasa paende nasema, na kuanzia sasa nimesema hatua zote zilizotumika nimezisitisha kwa mtu ambaye ni mlemavu mwenzenu amehusika, na hata yule ambaye kama si yeye mtu mwingine kwenye halmashauri au nani, na pia nimesitisha kuanzia sasa. Yoyote kama miongoni mwenu amejifanya yeye ndio amekaa kikao na nyinyi kwamba wamekubali kuuza hilo eneo, sisi tutakwenda naye moja kwa moja, hatutamwacha salama, kwa sababu hicho kiwanja kipo kwa mujibu wa sheria na taratibu na miongozo ya CHAWATA. Sasa haiwezekani, manake kama mlikuwa mnahitaji kuuza, nyinyi ndio mngekuwa wa kwanza kuja kuniambia na kumweleza mkuu wa idara ya ardhi na mkurugenzi kwamba tunataka yafuatayo yafanyike. Tungeona hawezi kwenda kishoka kule, awe diwani awe nani, akihusika mkono wa sheria utakwenda juu yake.